He is the prophet of restoration. He is anointed to restore destiny of the people. The man of God, Apostle and the Prophet Florian GR of Jesus Embassy, the home of restoration.
God saved my life. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. He took my shame, he took my pain.
Leo tunasherekea mwaka mmoja wa huduma ya Jesus Embassy, mwaka uliojaa nguvu za Mungu za kushangaza, neema isiyokuwa ya kawaida na matendo makuu ya Mungu ya ajabu. Tumeona mtembeo wa nguvu za Mungu kupitia mtumishi wake, watu wakifunguliwa, watu wakiponywa na urejesho kwenye maisha ya watu, na Mungu akigusa maisha ya watu na kubadilisha hatima za watu zilizokuwa zimeharibiwa na mwovu.
Grace, great grace. Grace, great grace.
Hii ni sawasawa na neno la Mungu linavyosema katika Isaya 42 mstari wa 22, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, watu wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Mtumishi wa Mungu ametumwa kurudisha.
Divine help is what I enjoy. I'm not afraid of tomorrow. I have grace, great grace. Everywhere that I go, everything that I do.